Mama zangu, kaka zangu, ndugu zangu wa Lilongwe, hamjambo?
Hatujambo.
Mimi niko nyumbani na nimekuja kupeana pole kwa familia ya ex-soldier kama tunavyomtambua, maana alikuwa ni mwenzetu hapa, tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Na vile vile mimi nikisema niko nyumbani, najua ni hapa hapa. Nikija mamangu Mama Zuhura alikuwa akinipokea hapa, wametangulia mbele, lakini tunazidi kuwaombea. Ni wetu ambao tulikuwa nao hapa, na tulikuwa tukija hapa tunapokelewa kisawasawa. So kwa familia zote, familia ya mama yetu Zuhura, mtoto wake hapa Mwanaidi tuko naye, tunamwombea mama, Mungu amweke pahali pema. Na vile vile ex-soldier wetu tunamwombea Mungu na ajalie safari yake hii ambayo tumekutana hapa sisi kama majirani,
Inshallah.
tuhakikishe safari yake imekuwa safari ya salama. Mungu ajalie ikifika hiyo siku yake ya kuenda kulazwa katika nyumba yake, Mungu aijalie iwe itakuwa ni siku ambayo itakuwa na salama na baraka za Mwenyezi Mungu. Mimi sitataka niongee sana, maana najua wakati umeenda sana, na bado tukitoka hapa tunaenda kwa matanga ingine. Lakini ningependa kuwaambia ndugu zangu wa Lilongwe, wako wale ambao walikuwa wanasema, hata mimi nashangaa ya kuwa mimi siwezi ingia hapa Lilongwe. Mimi nimeingia Lilongwe na niko nyumbani na hakuna lolote. Lilongwe nitaingia wakati wowote, muda wowote, nikizungumza na wenzangu. Sawa sawa. Mimi niko nyumbani. Asante sana. Asante sana. Mimi niko nyumbani. Niko nyumbani na hakuna lolote. Tunajua vijana na siasa, tuko nyumbani. Tunajua wale wanasiasa ambao wanatumia vijana kujaribu kuleta sintofahamu, lakini mimi nimepita hiyo stage, nimepita sana.
Tulia baba. Nani wacha tulia kidogo, tulia. Tulia kidogo.
Mimi nimepita sana huko. So mambo mengine unajua, kuna wengine unapata kuna kuja mabinti wengine ambao wanajisikia warushe rushe, wajirushe rushe, wanaona kuwa wanatamba, lakini sisi tunawaambia tunaelewa na tunaweza na hakuna lolote wakati wowote, kama ni noma noma.
Kuna video ngoja. Tunaipiga video ngoja. Kuna simu picha kuna picha tunachukua.
Na mimi niko sawa, mimi niko imara, sawa sawa. Ikiwa mtu anakutuma, anajaribu kukutumia, mimi niko imara na nakwambia soma historia yangu, soma lebo hapa, utasoma lebo hapa. Niko imara, sitaki kuleta fujo. Mimi nimekuja kwa matanga na nasema kuwa nimekuja na mchango wangu, natoa mchango wangu, na ikifika wakati wa kura tutakuja tupambane huko kwa kura. Ikifika wakati wa kura tutafanya nini? Tutakuja tupambane huko wakati wa kura. Njoo tupige picha hapa. Haya, sawa sawa. Sisi tuko imara, piga picha kabisa, tuko imara kabisa. Naam, asante sana. So mimi nawaomba ndugu zangu wa Lilongwe, mimi bado nasimama kama MCA wa Portreitz ward, na nawaomba kama Mwezi wa 4 tusimameni pamoja, tuhakikishe tumepiga kura zetu pahali ambako panastahili. Na pia nisipoteze wakati mwingi, mimi nawaomba ndugu zangu, huno ni wakati wa Mandela moment. Huno ni wakati wa Raila Amolo Odinga. Mimi nawaomba ndugu zangu, tusimameni pamoja, maana nina imani kama walivyokuwa watu wa Tanzania walipompatia Mheshimiwa Rais Pombe Magufuli ili aweze kutengeza Tanzania. Hino ni wakati wa Raila naye atengeze Kenya hii. Gari letu la Kenya, gari letu la Kenya, gari letu la Kenya mashini ni mbovu, na tunataka tupate dereva ambaye atarekebisha mashini.